Folz, Pira Minuno, akaja Pedro Goncalves, ikaonekana nguvu yake haijatosha, akaongezewa Mabedi. Sasa hivi kuna Abdulhamid Mwalim, baada ya kuondoka amesalia Abdulhamid Mwalim pamoja na Patrick Mabedi, na ndio hao ambao wamesogeza jaramba mpaka kwenda kutamatika kwa hii ligi. Lakini ligi ikiwa inaelekea ukingoni, siku ya kesho ikiwa inakwenda kutamatika, kuna tetesi ambazo zinazungumza aliyewahi kuwa kocha wa Simba FadluDavids anatajwa pengine akatimukia upande wa mitaa ya Twiga na Jangwani, na bila shaka makoa wote tumekutana na hilo, ikiwa imeonekana kuna bonus nono na za kutosha kweli kweli. Sasa pengine hii taarifa huenda kama FadluDavids akijiunga na Young Africans kuna chochote ambacho ataongoza. Tafahamu kuwe Raja yeye ametimuliwa, amefurushwa, mikoba yake imefurushiwa kule.
Kufurushwa kwake haiondoi uhalisia kwamba yeye bado ni kocha bora. Yanga kwa sasa wako chini ya walimu makiateka ambao ni Moalin pamoja na Mabedi.
Mabedi, yes.
Of course mimi binafsi sioni kama ni walimu ambao wanatosha kuifundisha Young Africans. Mimi bado naamini wachezaji ndo wanawabeba hawa walimu, ila hawa walimu bado hawana uwezo wa kuicoach Young Africa. Na Young Africa paka yanasemwa mengi kwamba watadondosha, wamechoka, wachezaji wako unga. Tunajaribu kuwa protect kwa engo nyingine, hasa kwa kuheshimu quality ya wachezaji walionao Young Africa. Kwa hiyo kuna wakati wachezaji wa Young Africa wanawabeba hawa walimu, lakini sio walimu kusema kwamba wao ndio bora, wanaifanya Yanga kuwa bora. Kija kwenye muktadha huo, mimi siwaoni. Kwa hiyo wanaoamua Yanga awe bingwa ama wasiwe bingwa ni wachezaji wenyewe. Kwa hiyo mimi nilishasema na nitasema tena, nafikiri mashabiki wetu, wasikilizaji wetu ni mashahidi. Wewe mwenyewe ni shahidi.
Ndio.
Mimi ni yule mtu ambaye kila siku nasema siwaoni mwanzoni mwa msimu mpaka msimu mwingine eti wakirenew tena mikataba yao kuwa walimu wa Yanga, yani kwamba mmoja awe head na mwingine awe assistant, sio? Ila nawaona wakimaliza tu msimu kama makiateka. Tunatoka hapa. Yanga wanahitaji mwalimu sahihi ambaye ni mwalimu wa mpira kisawasawa, ambaye amejipambanua kama coach mwenye daraja la juu na CV kama sio profile iliyoshiba. Wamepita pita wengi sana, kina Romain Folz, kina nani hawa, Sead Ramovic, si ndio? Yanga ina historia ya kumiliki walimu wazuri ambao wanawavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio ameanza hapo Nabi, alianza kwa kusuasua na wengi waliamini sio mwalimu. Baadaye Nabi alikuja kuudhihirishia umma wa Afrika na hata dunia kwamba yeye ni mwalimu wa mpira kweli kweli. Na hata paka Nabi anaondoka watu wanajiuliza mwalimu gani anaweza akaja. Amekuja Gamondi, bado wana Yanga hawana imani. Wana Simba wanafurahi kwamba tusiyempenda kaondoka. Lakini anakuja Gamondi ndio yule sasa akawa anagawa dozi nzito. Atakavyokwenda ndivyo anavyokupokea. Kupigwa 7 5 6 kawaida, kupigwa 4 3 kawaida.
Ndio.
Miongoni mwa walimu ambao walikuwa sio waumini wa kumtandika mtu mabao machache ni pamoja na Master Gamondi. Si unanielewa? Sasa hivi tunavyozungumza ni head coach national team Taifa Stars. Sasa Yanga kwa muda mrefu kidogo amekosa mwalimu mwenye ladha na burudani ya soka. Ndio wanatajwa sasa kuhusishwa na aliyewahi kuwa kocha wa Simba Sports Club ni FadluDavids. Sasa Yanga wako kwenye mazungumzo na kocha wa zamani wa Simba ambaye ni FadluDavids.
Ndio.
Yanga wametuma ofa nono ya hela nyingi sana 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 sana, zaidi ya US dollar 18,500 kwa ajili ya kumnasa kocha huyu ambaye aliwahi kuwa ni kochi
Fadlu Davids. Wa Simba na Raja.
wa Simba Sports Club. Sasa miongoni mwa yanayotajwa kuwa ni sehemu ya kunogesha mkataba wake ni gari ya kutembelea ikiwa ni sambamba na nyumba yenye hadhi ya kuishi yeye, tiketi mbili za ndege kama kocha huyo atataka kusafiri nchi yoyote ile duniani, sio unanielewa? Yani atakuwa ni sehemu ya ofa ya tiketi mbili za ndege ambazo kama kocha Fadlu itampendeza yeye kwenda nchi yoyote duniani. Na ishu zake binafsi ikiwa ni ndani ya mwaka mzima. Yani watamuofa ni sehemu ya kunogesha ofa yao ili tu Fadlu atue pale Young Africa. Na Na hakuna makubaliano yoyote kati ya Fadlu na Yanga, ila mazungumzo bado yanaendelea. Na kwa mara ya pili sasa Yanga wanarudi kwa Fadlu. Awamu ya kwanza walimtaka akiwa Simba Sports na wakamkosa. Na jamaa walivyomkosa ikabidi wa deal na Romain Folz. Kwa hiyo mazungumzo bado yanaendelea. Ikumbukwe ni dau nono kweli kweli ambalo amewekewa kocha FadluDavids aliyekuwa coach wa Young Africa. Na nikwambie tu kwamba huyu bwana kama watampata watakuwa wamelamba dume.
Kwa timu hii inayozungumza kwamba wachezaji wamechoka ama itafumuliwa tena?
Sasa kwani wewe una ngoja nikwambie.
Sina mashaka na Fadlu Davids.
Siku zote usajili unaanza kwa kocha. Siku zote usajili unaanza kwa kocha. Ukishampata kocha ndio sasa unaanza kutengeneza squad. Klabu yoyote yenye weledi sajili anapendekeza mwalimu mwenyewe. Unajua huyu kocha Fadlu ni yule mwalimu ambaye Simba ingekosa ubingwa msimu huu kama hivi ambavyo tunaona inakwenda kukosa. Yaani alikuwa na kila sababu ya kuwekwa kwenye kibano chochote na waeleze umma wa Tanzania kwa nini kakosa ubingwa. Kwa sababu ni kocha mwenye bahati ya kukaa na management na kusikilizwa mahitaji ya wachezaji anaowataka yeye. Kumbukwe yeye sehemu ya suggestions za wachezaji kwa Simba alisuggest yeye na akawakimbia ikiwemo Mligo, sio unanielewa?
Na akawakimbia vile vile. Ndio.
Kwa hiyo kocha Fadlu aliondoka Simba akipewa mamlaka na mazungumzo mengi sana na Mohamed Mo Dewji. Sasa hivi angelikuwa Simba, pengine tunazungumza Simba ndo angekuwa bingwa bila mahesabu kama haya, au angekuwa kwenye situation kama hii ya kukosa ubingwa. Ilikuwa inabidi awaeleze wana Simba na umma wa Tanzania kwa nini Simba wamekuwa sio mabingwa na wanaondoka kwa target za mahesabu. Sio unanielewa? Kwa hiyo kama wameanza mazungumzo mapema hivi na kocha Fadlu, na tunafahamu kocha Fadlu alipokuwa alifungashiwa virago, tafsiri yake ni kwamba wanamtaka waanze naye msimu.
Ndio. Ndio.
Na nikwambie Yanga sasa hivi wanahusishwa na wachezaji wengi ambao profiles zao ni kubwa na wana madaraja makubwa.
Makubwa.
Na Young Africa sasa hivi wanaangalia hata wale watu ambao panga pangua national team zikiitwa na wenyewe wako ndani, sijui unanielewa. Kwa hiyo Yanga katika haya tunayoyasikia, na sio muda mrefu tutakuja kukwambia hivyo. Unafahamu kwamba Yanga wanahusishwa na bonge bonge la mchezaji ambalo lina CV na profile kubwa, unafahamu hilo?
Piano. Pino.
Tutakuja nayo hiyo taarifa baada ya hii taarifa ya kocha Fadlu. Kwa hiyo Fadlu atakuwepo pale Young Africa, lakini atashushiwa vyuma na vyuma vingine atavipendekeza yeye.
Ataviongeza.
Na uzuri Fadlu aje Tanzania kama mgeni sasa. Kama akifanikiwa kuja Tanzania kwa ajili ya Yanga na Yanga wakifanikiwa kumpata, kocha FadluDavids anakuja kama mgeni mwenyeji anayeijua in and out ligi ya NBC Premier League, anayewajua wachezaji in and out wa NBC Premier League, anayejua jiji la Dar es Salaam na hata wapinzani wake wa Simba ambao watakuwa sasa ni wapinzani wake.
Anakuja kama mwenyeji.
Kwa hiyo anayo nafasi ya kupropose mchezaji anayemhitaji na Yanga wakamletea. Umeona ofa ambazo amewekewa, utagundua kabisa ni moja kati ya ofa pana, ofa nene, ofa ambazo kiukweli hata sijui nikwambieje.
Ndio. Hawezi kuchomoka.
Unajua, hebu tufanye wewe ndo umepewa hizi ofa afu ni kocha Fadlu na una mchongo. Hebu nijibu sasa, ndo kocha Fadlu unachomoa?
Kama una mchongo lazima uende kwenye mchongo.
Kama una mchongo
Lazima ufate mchongo ulipo.
sasa
Maana hata Simba walimwekea mchongo aseme chochote anachokitaka, lakini bado akasema hapana.
Of course
Aliambiwa ajipangie yeye sasa mshahara.
Fadlu ni mwalimu wa gharama. Ni moja kati ya walimu ambao ni walimu wakubwa wenye CV kubwa, wenye profile kubwa. Na unajua hata paka anaondoka Simba, of course issue kubwa iliyomuondoa Simba ni issue ya maslahi. Kule alipoenda alihakikishiwa mshahara mkubwa, sijui unanielewa eh? Alihakikishiwa mshahara mkubwa na akaondoka akawaacha Simba.
Mkubwa.
Imagine Kama atakuja, ofa yake waliomuofa Yanga ni zaidi ya shilingi milioni 48 laki 697 elfu na point ambazo ndo utakuwa ni sawasawa na thamani ya mshahara wake.
Sawa.